Na mtazamaji, habari za hivi punde ni kwamba Rais William Ruto hatimaye aweza kuvunja ukimya wake baada ya Azimio la Umoja One Kenya kuweza kuitisha mgao katika serikali na hata hivyo kutishia kurejesha maandamano. Rais William Ruto mnamo tarehe 9 Septemba alasiri aliweza kuhutubia wakazi wa kaunti ya Nyeri kwa kujibu matishio ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kurejesha maandamano dhidi ya serikali katika muda wa siku 60. Akizungumza kama ilivyonaswa na Daily News, mkuu wa nchi alibainisha kuwa serikali yake haitaruhusu maandamano. Akizungumza, aliwataka viongozi wa upinzani kukumbatia mazungumzo yanayoendelea ili kutoa maoni yao, akisisitiza kuwa ana nia ya kuzuia uharibifu wa mali na kupotezwa kwa maisha ya Wakenya. Nikimnukuu maneno rasmi, alisikika akisema, "Mambo ya maandamano tumekataa, nimewaambia ndugu zangu wakitaka wakuje tuongee, lakini maandamano hapana," alisema katika mkutano wa hadhara kando ya barabara. Kauli yake inajiri siku moja tu baada ya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kutishia kurejelea maandamano ya kuipinga serikali katika muda wa siku 60 iwapo mazungumzo yanayoendelea ya pande mbili hayatafaulu. Wakizungumza huko Migori, wa Iria alidai kuwa ni wakati mwafaka kwa watu wasio na hisia kuchukua kile kinachowafaa, wakikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa maendeleo potovu.